Watazamaji na wasikizaji, hamjamboni. Ni wakati mwingine wa kipindi chetu cha Sauti ya Hekima na Ukweli, na ni mimi Daktari Solomon Kendagor nikiwa pamoja nanyi wakati huu ili tuendelee na mafundisho yetu na tuendelee kujifunza zaidi kutoka kwa neno la Bwana. Basi watazamaji na wasikizaji, mnajua kwamba tumekuwa tukiendelea na mafundisho kuhusu unabii, na tulikuwa tukiendelea na swali moja. Je, unabii ungali unaendelea au wakati wake umepita? Lakini wakati wa leo, kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea katika Kenya, mnajua vile chuo kikuu cha Moi University College kule Garissa ilishambuliwa na wajambazi na wengi walipoteza maisha yao. Na kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii, wasikizaji, tuongee juu ya mambo hayo na tuone kwamba tunaweza kujifunza nini, haswa tukiona mambo kama haya yakitokea, ama tukiona watu ambao wanapitia msiba mkubwa kama huo. Je, tunawezaje kuwasaidia? Ama sisi wenyewe tukipitia msiba kama huo, tunawezaje kujisaidia kufahamu yale ambayo yanatendeka katika maisha yetu wakati huo? Kwa hivyo leo tutaongea juu ya hayo, na maombi yangu ni kwamba tutasaidika kwa njia ambayo tunaweza kuwasaidia wale ambao wanaendelea kuumia kwa sababu ya matendo ya hao wajambazi. Basi kabla hatujaendelea, ningependa tufungue na maombi na tuombe. Baba wetu Mwenyezi Mungu, tunatoa shukrani sana kwa nafasi kama hii ambayo umetupatia ili sisi tuwe na nafasi ya kujifunza, ili tuje mbele yako tukajifunze, na zaidi ya hayo tupate kujua njia ambayo twaweza kuwasaidia wandugu na wadada ambao waliumizwa sana katika hiyo mambo yaliyotokea katika Kenya. Tunaombea nchi yetu ya Kenya. Tunaomba imani izidi kwa Kenya. Tunaomba waongozi wetu wapewe hekima na wawe na uongozi, wajue watafanya nini ili wazuie mambo kama hayo yasiendelee kutendeka katika nchi yetu. Sisi tutaomba kwa maana tunajua wewe ndiwe mwenye uwezo wa mambo yote. Kwa hivyo tunaomba wakati huu tuongoze katika mafundisho yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amina. Basi wandugu na wadada, vile nimesema, ningependa tuchukue nafasi hii alafu tuongee juu ya mambo ambayo yalitendeka katika nchi yetu, na tutarudi baadaye kuendelea na mafundisho yetu ya unabii, tukijiuliza kama ungali unaendelea au umepita. Lakini wakati huu tujiulize maswali machache. Swali ambalo ni kubwa sana ni kwamba, je, watu wakipitia msiba kama huo ambao umetokea katika Kenya, wale wazazi, wale wandugu, wale wadada, wote ambao walipoteza watu wao, hata marafiki ambao walisoma nao, je, ni kitu gani kinaweza kuendelea katika maisha yao wakati huu? Wanajisikiaje? Kuna njia karibu tatu ama nne ambayo watu hupoteza watu wao au watu wanaweza kupatikana katika misiba. Ya kwanza ni kwamba mtu anaweza kupoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa. Ingawaje katika Kikristo hatusemi kwamba tunapoteza maisha, kwa maana Mkristo anapoondoka ulimwengu huu hapotezi maisha, anaingia kwa maisha ingine ambaye ni ya milele na ni yetu sisi sote. Lakini kwa njia fulani tunapoteza maisha katika ulimwengu huu.
Na kwa hivyo tunaweza kuwa ni kwa njia ya ugonjwa. Mtu anakuwa mgonjwa, madaktari wanajaribu kuwatibu, lakini saa ingine wanashindwa na wanasema tumeshindwa. Na kwa hivyo mwishowe mtu huyu anaweza kuitwa na maisha yake ulimwenguni inaisha. Lakini kunaweza kutokea saa ingine ni ajali, mtu anatembea kwa barabara ama anaendesha gari, pikipiki, anapata ajali na maisha yake ulimwengu huu unaisha. Lakini kuna ingine ambaye ikitokea ni tofauti. Kila ambaye nimetaja ni tofauti, ya ajali ni tofauti, ya ugonjwa ni tofauti, ni msiba, lakini kila mmoja ni msiba ulio na uzito wake ambao ni tofauti. Ile ambayo ilitokea katika Garissa ina uzito mwingine, na uzito wake ni mzito zaidi katika mawazo yetu, kwa sababu hakuna mtu aliyetarajia kwamba inaweza kufanyika. Pili ni kwamba ilitokea kwa ghafla, na vile vile ilitokea kwa sababu mwanadamu mwingine alikata kauli kwamba yeye ndiye atakayefanya watu kupoteza maisha yao ulimwenguni. Basi hiyo inakuwa ni uchungu ambaye ni tofauti na yale mengine yote ambayo tumeyataja. Wakati huu basi ningependa tujiulize kwa jumla, wakati watu wanapitia msiba kama huo, ni mambo gani yanatendeka katika maisha yao? Ni mambo gani yanatendeka katika mawazo yao ama katika hisia yao, katika maisha yao yote? Ni nini ambayo tunajua kwamba inatendeka ama inafanyika? Jambo la kwanza ni kwamba kuna mshtuko. Mshtuko ambaye inaingilia wakati mtu anasikia tu kwamba kitu kama hicho kimetendeka na amepoteza mtu. Hiyo mshtuko inatufanya saa zingine kukana, hatuko tayari kupokea habari hiyo, hatuko tayari kukubali. Na miili yetu ina njia ya kujikinga, na hiyo mshtuko ni ya kutusaidia kujikinga ili tusilemewe zaidi na habari hiyo. Mara kwa mara utasikia mtu akijisikia anasema hii ni kama ndoto, haikutendeka. Ni kama ndoto, nitaamuka na hiyo itakuwa tu imepita. Mawazo haya yanaingia katika ndani yetu kwa sababu miili yetu inapambana, mawazo yetu, hisia yetu inapambana na habari hii, na isipojikinga inaweza kulemewa zaidi. Kwa hivyo kuna huyo mshtuko, tunasema tunakana, au saa ingine tunafikiri kwamba atarudi. Sio jambo la ajabu kwa mtu ambaye amepoteza au watu ambao wamepoteza mtu wao. Saa zingine wanafikiri watapata simu na ule mtu atatuita na angali anaishi, ama hata afungue mlango akifikiri kwamba amefika mlangoni. Wakati huo haya mambo yote yanatokea kwa maana kuna mshtuko katika ndani yetu ambaye mwili yetu inajaribu kujikinga kwa sababu habari yenyewe ni ya kulemewa kabisa na hatuwezi wakati hatuko tayari kupokea. Na kwa hivyo mambo haya yakitendeka, yule ambaye anapitia hapo, na ningependa kukuambia kwamba sio jambo la lisilo la kawaida, inatendeka. Saa ingine tunapitia wakati ambaye tunakufa kanzi. Maana yake ni kwamba tunajiona hatujisikii. Kwa kimombo tunasema numb, tunakuwa numb. Unaona mtu anaanza kutembea, anafanya kazi yake, anaongea na watu, hata anaenda kwa mortuary, anaangalia, anarudi, hakuna machozi. Wakati huo anapitia wakati ambaye tunasema kwamba kweli ni kufa ganzi, yaani miili yetu inazimika kwa njia fulani, sio kuzimika kabisa, lakini inazimika kwa njia fulani, na ili apate kufikiria polepole na kukubali yale ambayo yametokea. Wakati huo tusistuke tukiona mtu akipitia mambo kama hiyo, na tusifikiri kwamba hii ni jambo la ajabu ama lisilo la kawaida, kwa maana ni jambo la kawaida, inatendeka kila mahali. Kwa hivyo wakati wa mshtuko huo, au tunasema kwa kimombo tunapitia shock, tunakuwa shock, basi ni wakati ambaye miili yetu na mawazo yetu na hisia yetu inajaribu kukwenda polepole na kukubali yale ambayo yametokea. Na kwa hivyo ikitokea hivyo, tuwe na utulivu. Tusiwe na wasiwasi kwamba pengine mambo imekuwa mabaya au tumepoteza akili. Si hivyo, ni mambo ya kawaida, yanatendeka, yatatendeka na wengi watapitia hapo. Lakini kuna jambo la pili ambalo linatokea. Jambo hilo ni lawama. Yaani wale ambao wanapoteza wao wanaanza kujilaumu. Wanajilaumu kwa njia mbalimbali. Pengine unasema, kwa nini mimi sikumsaidia? Kwa nini sikuwe hapo ili nimsaidie? Ingawaje unajua pengine hungeweza kusaidia hata kama ungekuwa hapo. Lakini ni mawazo ambaye inatuingilia, inasema kwamba pengine kama ningekuwa hapo. Ama unasema sijui kwa nini nilituma mtoto wangu aende shule kama hiyo. Kwa nini sikumtafutia shule ingine? Kwa nini sikufanya hivi na hivi na hivi? Tunajilaumu. Lakini ukweli ni kwamba wewe mzazi au ndugu ulifanya chochote ambacho ulikuweza kufanya kumsaidia huyu ili apate maisha mazuri. Hukutarajia kwamba mambo haya yatatokea. Jambo lingine ni kwamba mambo haya yanaweza kutokea mahali popote. Kwa hivyo kujilaumu inatendeka, lakini tujikumbushe kwamba kila mzazi anafanya awezavyo kumsaidia mtoto wake ili apate maisha mazuri. Mambo yakitokea sio kwa sababu ya mambo ambayo walifanya, ni kwa sababu mambo hutokea hata sisi tukipenda ama tusipende. Ni ulimwengu ambayo tunaishi. Na mara tunasema, oh, sikuongea na yeye, ama alinipigia simu lakini sikuchukua. Hapo unaanza kujilaumu. Unakumbuka kwamba pengine waliomba msaada fulani lakini hukuweza kumsaidia. Mambo haya yote yanaingia katika mawazo yetu. Ni jambo la kawaida sisi kupitia hatua kama hiyo ya kujilaumu, lakini tusikubali hiyo lawama iendelee mpaka ikatuumiza tena zaidi. Ni lazima tukumbuke kwamba haya yalitendeka sio kwa sababu ya sisi, ni kwa sababu ambaye hatujui ni kwa nini. Lakini tusijilaumu zaidi mpaka mwisho. Na lawama ikija, tujue kwamba inatendeka. Watu wengi wanapitia hapo, na kwa hivyo ni jambo la kawaida, sio jambo ambalo ni tofauti ama ni gumu ama na namna gani. Ni jambo la kawaida. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba kuna mshtuko au mshtuko, alafu kuna hiyo lawama. Ya tatu sasa ni kuwa na hasira, unakasirika. Na nikisema hasira, usifikiri kwamba hiyo sasa imekuwa ni kosa ama imekuwa ni mbaya. Ni jambo la kawaida. Tukipitia msiba, Tunapata uchungu, uchungu huo unabadilika kuwa ni hasira wakati mwingine, ama ni kukasirika. Tunaweza kumkasirikia Mungu. Mungu alikuwa wapi? Tunauliza, Mungu ulikuwa wapi? Kwa nini hukusaidia? Kwa nini mambo haya yalifanyika? Na tukifanya hivyo wakati mwingine tena tunaanza kujihukumu tena, kwa sababu tunafikiri tunahukumu Mungu. Na jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba katika Biblia watu wa Mungu waliuliza mara kwa mara, Mungu, kwa nini? Kwa nini haya yametendeka? Kwa nini umekubali mambo kama haya yatendeka katika maisha yetu? Kuuliza maswali kama hayo siyo dhambi. Nakumbuka Mwokozi wetu Yesu Kristo wakati alikufa msalabani. Tunajua ya kwamba yeye alikuja ulimwengu ili afe kwa ajili yetu. Alisulubishwa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini wakati alikuwa msalabani, alilia akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini mwana wa Mungu alisema hivyo? Wengine wanasema ni kwa sababu wakati huu Mungu aliweka dhambi zetu zote juu yake, na Mungu alikataa kutazama, kwa maana Mungu hatazami dhambi. Mungu alitazama upande mwingine, kwa hivyo Yesu akasikia uchungu. Ningependa kutokubali kwamba hilo ni fundisho la Biblia. Ingawaje Wakristo wengi wanaamini hivyo na ninawapenda sana. Nikisoma katika Biblia ninajua kwamba wakati wowote Mungu anabeba dhambi zetu katika Kristo. Na Kristo alikuwa Mungu. Kwa hivyo Mungu hakutazama mahali pengine. Mungu anatutazama na anatuona kila wakati. Lakini basi kwa nini mwana wa Mungu alilia akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kwa sababu Yesu Kristo, ingawaje alikuwa ni Mungu, alikuwa na mwili kama yetu, alikuwa na maisha kama yetu, na kwa hivyo alisikia uchungu ambaye wewe na mimi tunasikia wakati wa msiba, wakati tunaingia katika shida iliyo kubwa sana, tunajiona kwamba tumeachwa, tunaona kwamba Mungu amekuwa mbali, hatuoni neema yake kwa maana tumelemewa na shida zetu. Na kwa hivyo Mwokozi wetu Yesu Kristo alikuwa kwa kibinadamu, alikuwa amelemewa na uchungu na uzito, na akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tutasoma baadaye katika Biblia mahali wengi waliuliza Mungu kwa nini, na Mungu hakujibu, hakuwakemea, wala hakuja na kusema waje nikueleze sababu ya hii kutokea ni hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Hakuna jawabu ambalo linaweza kuondoa uchungu wetu wakati huo. Lakini tunajipatia, tunaweza kuwa na hasira. Hasira yetu inaweza kuwa kwa jamii yetu. Saa ingine unakuta mume anamkasirikia mkewe na vile vile mkeo anamkasirikia mumeo. Yaani tunaanza kulaumiana kwa mambo ambayo ni kwa kweli sio kosa letu. Na lazima tuchunge hapo, tusikubali watu kuwa na hasira. Bila shaka tunakuwa na hasira na wale ambao walifanya matendo hayo, wale wajambazi, tutakuwa na hasira nao, tutakasirika, naye Mungu atakuwa ana hasira nao na anakasirika. Kwa hivyo Kukasirika au kuwa na hasira kwa ajili ya mambo hayo ni jambo la kawaida, inatendeka na itatendeka. Kwa hivyo tukipitia hapo, tusifikiri kwamba tumepoteza imani yetu. Si hivyo, ni jambo ambalo linatendeka katika maisha ya mwanadamu. Na tukiendelea, baada ya kujisikia kupitia mashtuko, halafu vile vile tunalaumu, tunajilaumu, na tena sasa tunasema kwamba tunakuwa na hasira. Kuna jambo lingine. Jambo hilo ni upweke. Watu ambao wanapitia hali hiyo ya msiba wanakuwa na upweke. Sababu moja ni kwamba tukipoteza mtu katika maisha yetu, kunatokea utupu ambao hauwezi kujazwa na mtu mwingine. Huyo mtu anawacha pengo katika maisha yetu. Huyo mtu ambaye tumempoteza alikuwa na mahali katika maisha yetu, alikuwa na mahali katika mawazo yetu, alikuwa na mahali katika mipango yetu, alikuwa na mahali katika mahusiano yetu. Sasa mahali hapo imekuwa pengo kwa sababu yeye hayuko na hakuna mwingine ambaye anaweza kufunika. Hapo ndio itatuletea kuwa na upweke. Njia nyingine ni kwamba wakati watu wanapitia msiba huo, kwa kweli wengi wanaweza kuja kusaidia, wanakuja kwa wingi na wanakaa pamoja, wanasaidiana, lakini baada ya muda usio mrefu kila mtu anatoweka, anaenda kazi zake. Wale ambao walipoteza wao wanajipatia wakiwa katika upweke. Na baadaye tutajifunza kwamba ni jambo la muhimu ikiwa tunawasaidia, lazima tufuatilie, turudi kuona wanaendeleaje, kwa sababu bila hiyo tunaweza kuwacha katika hali ambayo wanaendelea kuumia zaidi. Tena upweke ni kwa sababu mambo ya maombolezi, mambo ya msiba, uchungu wake ni kibinafsi. Yaani mtu hawezi kugawa uchungu wake na mwingine. Tunaweza kuongea, tunaweza kueleza marafiki na jamii yale ambayo yanatendeka katika maisha yetu, lakini hatuwezi kufananisha yale ambayo sisi tumepitia na mwingine, kwa sababu kila mmoja wetu ni tofauti. Uchungu wa upweke, uchungu wa msiba ni tofauti kwa kila mtu, sio sawa. Na kwa hivyo inakuwa ni maisha ya upweke, ni maisha ambaye ni wewe peke yako ndio unapitia hapo. Ndio Bwana wetu Yesu Kristo alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani ilikuwa ni Mungu anasikia kama, Yesu alisikia kama ameachwa na Mungu. Alijisikia akiwa na upweke. Na kwa hivyo Mkristo ukipitia wakati huo, usione kama pengine ni jambo la ajabu au umekuwa na mawazo yako imekuwa mabaya. Si hivyo, ni jambo la kawaida, inatendeka kawaida kwa kila mtu. Alafu kuna hatua ambayo ni ya muhimu sana. Hatua hiyo ni hatua ya kukubali. Yaani kunafika wakati ambapo tunakubali mambo haya yametendeka. Tunakubali kwamba kwa kweli yalitendeka, sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu ambaye pengine hatujui. Lakini tunapokubali kwamba haya yametendeka, pili ya kwamba hatuna uwezo wa kurudisha wale ambao wamepita, wameenda, hatuna uwezo wa kurudisha. Na zaidi kujua kwamba Hatukuwa na uwezo wa kuzuia, kwa maana kama tungekuwa na uwezo huo tungezuia zamani, lakini hatukuzuia kwa maana hatuwezi. Wakati tunaanza kukubali hiyo, tunaanza kukubali kwamba yametendeka, tunakubali ya kwamba hatungeweza kuzuia, tunakubali ya kwamba hatuwezi kubadilisha sasa yale ambayo yametendeka. Jambo ambalo linabaki ni kwamba sisi kubadilisha maisha yetu. Yaani sasa tunatafuta njia ya kujisaidia wenyewe ili tupate kuendelea mbele. Tufikirie kwamba je, wale ambao tuliwapoteza wangependaje sisi kuishi? Wangependaje sisi kuendelea mbele katika maisha ambayo hawa wametuachia? Hapa ndio kunakuwa ni mwanzo wa uponyaji katika maisha yetu. Basi watazamaji, juma lijalo tutaendelea kuongea juu ya njia ya kuweza kuwasaidia wale ambao wameumizwa na mambo kama haya, wale ambao wanapitia msiba au masikitiko. Basi tutajifunza zaidi. Kwa hivyo wakati huu ningependa tuombe ili Mungu aendelee kusaidia nchi yetu ya Kenya na kutusaidia, na tuombe. Mwenyezi Mungu, tumeongea mambo mengi sana. Tunakiri kwamba sisi hatuna uwezo wa kujisaidia wakati huu, ijapokuwa tunakutegemea wewe Mungu wetu. Tunawaombea wazazi, tunawaombea wandugu na wadada, tunawaombea marafiki ya hao ambao walipoteza maisha yao kwa njia ambaye ni mbaya sana, ya uchungu sana. Tunaomba ili uwapatie neema, uwawezeshe Mwenyezi Mungu kupata uponyaji ambao unaweza kuwapatia uhuru waendelee na maisha yao. Tunaomba sana kwa nchi ya Kenya. Tunaomba ili tuwe na amani. Tunaomba ili serikali yetu iwe na uwezo, iwe na hekima, iwe na kufahamu, ili waweze kuongoza Kenya na kulinda Kenya kwa uwezo wako. Tunaomba sana ubariki nchi yetu na utubariki wote Mwenyezi Mungu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amina. Basi watazamaji na wasikilizaji, Mungu awabariki na tuendelee kuombeana na kuombea nchi yetu. Wakristo tuombe pamoja, tumtegemee Bwana, tutakuwa na ushindi. Mungu awabariki mpaka juma lijalo tutaonana tena.